Jaji wa mahakama ya juu zaidi nchini Profesa Jackton Boma Ojwang yuko mashakani huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kubuni jopo la kuchunguza madai ya utumizi mbaya wa mamlaka katika muda wa siku 14. Tume ya huduma za mahakama JSC imependekeza Ojwang atimuliwe kama jaji, kama anavyotupasha Francis Gachuri.
Huenda jaji wa mahakama ya juu nchini Profesa Jackton Boma Ojwang akalazimika kuondoka ofisini kwa fedheha mwaka mmoja tu kabla ya kustaafu kwake. Tume ya huduma za mahakama JSC chini ya uongozi wa Jaji Mkuu David Maraga imemtaka Rais Uhuru Kenyatta kubuni jopo la kumtimua Ojwang baada ya madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, uvunjaji wa sheria za mahakama na kupendelea. Ojwang akidaiwa katika kesi iliyowasilishwa na Nelson Onyango kuwa alifaidi kutokana na ujenzi wa barabara inayoelekea nyumbani kwake kaunti ya Migori ili atoe uamuzi uliompendelea gavana Okoth Obado.
The petition detailed instances which the petitioners believed constituted grounds of misconduct, impropriety, conflict of interest, and a breach of judicial code of conduct.
Kisheria, majaji wanafaa kustaafu baada ya kutimiza umri wa miaka 70. Ojwang aliye na umri wa miaka 69 anatarajiwa kustaafu mwakani, lakini huenda kesi dhidi yake ikamlazimu kuondoka mapema iwapo hata hiari kujitetea mbele ya jopo maalum litakalobuniwa na rais, mikwaruzano yake na tume ya JSC ikimchongea.
Regrettably, the Honorable Judge, despite notice being served upon him, refused to attend the hearing.
Majaji wengine wanne wa mahakama ya juu nchini pia wanalengwa, huku madai ya ulaji rushwa ikiwazonga. Maraga na siku 14 kujibu mashtaka dhidi yake yaliyowasilishwa na Yusuf Ibrahim Dibil. Nao majaji Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim wakikabiliwa na tuhuma za ulaji rushwa katika uamuzi wa rufaa ya kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Wajir,
We are not taking any questions. Thank you.
na pia wana siku 14 kujibu madai ya Mohamed Mahmud Sheikh. Jaji wa mahakama ya rufaa Mohamed Warsame, ambaye pia ni kamishna wa tume ya JSC, pia anakabiliwa na tishio la kung'olewa. Anadaiwa kuvuruga shughuli za mahakama, ulaji rushwa, kutoa maamuzi yanayopendelea watu fulani na kutumika kusambaza hongo ya shilingi milioni 72 kwa majaji wenza. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.